Nitumie fursa hii kuwasalimu wanafunzi wote wa darasa la saba ambao mnafuatilia kipindi hiki maalum cha maombi kwa ajili ya kuwaombea kwa ajili ya mitihani yenu popote mlipo. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipeleke salamu zangu za pekee kwa wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya Ellen White ambao wao wananitazama sasa hivi mubashara kwenye kipindi hiki maalum kwa ajili ya maombi. Ninawasalimu wote wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya Ellen White ambao mnakwenda kufanya mitihani yenu, lakini pia nirudie kwa mara nyingine ya kwamba ni kwa ajili ya wanafunzi wote ambao wanafanya mitihani wakati huu popote pale mlipo, zipokeeni salamu zangu, ninawasalimia sana. Sisi wazazi wenu tuna furaha kubwa sana kujua ya kwamba mmejitahidi katika muda wote kuanzia darasa la kwanza mpaka mmefikia darasa la saba. Ninajua ya kwamba hapo katikati kulikuwa na changamoto nyingi ambazo mmezipitia kimasomo, mmezipitia katika masomo mbalimbali, wengine za kiafya, lakini nipende kuwatia moyo sana ya kwamba mmeonyesha ujasiri wa pekee sana bila kukata tamaa, mkaendelea kupambana, mkaendelea kupambana mpaka mmefika hapo mlipofika. Kwa kweli tunawapongeza sana, na hii inaonyesha kwamba ninyi mna ujasiri mkubwa ndani yenu. Wakati fulani mnaweza msielewe ujasiri mlio nao, mkafikiria kwamba nyie ni watu wa kawaida, lakini nipende kuwaambia kwamba nyie si watu wa kawaida, kwa sababu ujasiri mlioonyesha ni mkubwa sana, na hapo mlipofika mmefika sehemu nzuri sana. Nirudie tena kusema ya kwamba ninawapongeza sana wanafunzi wote mnaofanya mitihani ya darasa la saba awamu hii, na kwa wale ambao mnanifuatilia moja kwa moja mubashara, na wengine najua mtaangalia mkiwa na wazazi wenu, wakati fulani mtaangalia kipindi hiki, lakini kwa hawa ambao mnanitazama sasa hivi mkiwa wengi, pigeni makofi ya kujipongeza kabisa ya kwamba mmefanya vizuri. Naanza kuhesabu sasa, ili nitakapohesabu nikifika tatu ndipo mnaanza kupiga makofi sasa, yale makofi ambayo mmefundishwa shuleni ya kwamba ni makofi ya kujipongeza. Ninaanza sasa. 1, 2, 3. Asante sana, asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Kabla ya kuanza somo la siku ya leo ambalo linakwenda kuwasaidia sana katika masuala yenu ya mitihani kwa ujumla, basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa neema na upendo wako. Asante kwa ajili ya muda huu tunapoenda kuangalia somo hili ambalo ni maalum kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la saba ambao wanakwenda kufanya mitihani yao. Naomba kuwabariki na kuwapatia ujasiri kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya leo nina somo ambalo linasema usiogope mtihani. Usiogope mtihani. Katika somo hili ninakwenda kuwaelezea vitu muhimu, lakini cha kwanza kabisa, kila mtu unayemuona katika maisha yako ambaye unamuona kama hero wako, kama shujaa wa maisha yako, na yeye ana historia fulani ambayo aliipitia. Watoto wangu mnaonitazama sasa hivi ambao mnakwenda kufanya mitihani, kila mtu unayemuona katika ushujaa wake na yeye ana historia yake. Siri kubwa ya mashujaa sio kwamba walikuwa hawakosei, hapana. Siri kubwa ya mashujaa ni kwamba walikuwa sio waoga. Si kwamba ndani hawakuwa na woga, lakini waliushinda woga. Woga haukuwatawala. Hata pale ambapo woga ulikuwa unakuja, lakini waliangalia kitu kilicho bora zaidi na wakawa majasiri. Biblia inasema mwenye haki anaanguka mara saba, lakini anainuka tena. Biblia haisemi mwenye haki haanguki. Kwa hiyo watoto wangu mnaonitazama sasa hivi ambao mnakwenda kufanya mitihani, huko nyuma mlikuwa mnaanguka, kuna mitihani ilikuwa inawasumbua, lakini mliendelea kuvaa ujasiri na kuwasikiliza walimu wenu, mkasonga mbele mpaka leo mkafika hapa. Hiyo ni ishara ya kwamba ninyi ni wenye haki mbele za Mungu. Na haki gani? Ni kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yenu, akawavalisha utakatifu wake, wala sio utakatifu wenu, ni utakatifu wake. Yaani amewasamehe maovu yenu yote, ameyafuta dhambi zenu zote, zimesamehewa. Ninyi mnasimama mbele yake kama watoto wake.
Hivyo kila mara anatuma malaika wake na wanawasaidia, malaika wanawasaidia mpaka mmefika hapo mlipo. Popote katika Biblia, wale ambao unawaita mashujaa wa imani, Mungu aliwatamkia kauli hii mara kwa mara, msiogope. Kuna watu ambao uoga umewafanya wasione uzuri walio nao. Kuna watu ambao ule woga umewafunika kiasi kwamba hawakuweza kuona nguvu zao. Ninajua kabisa mmesikia habari za shujaa wa zamani aliyekuwa anaitwa Samsoni na nguvu zake kubwa alizokuwa nazo. Jinsi ambavyo Samsoni aliweza kuua maelfu ya maadui zake wakati ule wa mwisho wa kifo chake. Lakini si hivyo tu, wakati majeshi wa Filisti alipokuwa anakuja, Samsoni ndiye aliyekuwa anaweza kuwamaliza yeye peke yake. Siku moja aliua watu wengi sana akiwa anatumia taya la punda. Taya la punda. Hana bunduki, hana silaha nyingine yoyote, alikuwa na taya la punda tu. Lakini nafikiri Samsoni alikuwa hivyo tu automatic. Na yeye alipitia mazingira fulani ya kuimarishwa siku hadi siku. Siku moja alipokuwa na wazazi wake, alikuwa anasafiri kwenda eneo ambalo alikuwa amepata mke, wanakwenda kuposa kulipa mahari. Samsoni akiwa njiani akaingia kwenye kichaka, huenda kujisaidia, kama vile ninyi mnavyofanya mkiwa safari na wazazi wenu. Alipoingia mle akakutana na simba. Simba alipomwona Samsoni akaona amemuona adui. Lakini Samsoni alipomuona yule simba akawa ameona kiumbe ambacho anaweza kukimaliza. Biblia inasema Roho wa Mungu akamshukia Samsoni, akamkamata yule simba akamrarua, lakini hakusema, ikawa ni siri yake. Kumbe yule simba wakati ule ilikuwa tu ni ishara kumuonyesha Samsoni ya kwamba kuna simba wengi katika maisha ambao utawararua kama ulivyomrarua huyu simba. Mitihani yenu mliokuwa mnafanya kila wakati, walimu wanawapa testi, mnafanya testi, ni visimba vidogo vile, ni visimba vidogo vile mlikuwa mnapambana navyo ili muandaliwe kwa ajili ya kupambana na simba mkubwa ambaye yuko mbele, ambaye ni mtihani wa kitaifa. Na huyu simba mkubwa mtamwangusha chini kwa jina la Yesu. Ninyi ni washindi tayari. Nilikuwa naongea na mwalimu wenu wa darasa, akawa ananiambia jinsi ambavyo ana matumaini makubwa kwenu. Msishangae alivyokuwa anawachapa wakati uliopita. Na wengine mmekumbuka viboko mliokuwa mnachapwa mpaka mnacheka. Vile viboko havikuwa viboko kwamba anawachukia. Ni viboko vya kutoa upumbavu uliokuwa ndani yenu na ujinga uliokuwa ndani yenu, na amefanikiwa. Nahitaji sasa muingie kumrarua huyu simba anaitwa mtihani wa taifa kwa ujasiri, mkijua ya kwamba ninyi ni wajasiri, msiogope chochote, mmeandaliwa vizuri. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 fungu la kwanza, Mungu anamwambia Abrahamu, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Na mimi nawaambia, baada ya testi na mitihani yote mlikuwa mnafanya darasani, sasa na mimi nawaambia msiogope, Mungu ni ngao yenu, Mungu atawalinda, Mungu ni thawabu yenu. Unapoingia kwenye mtihani usiingie kwa woga, ingia kwa wazo la ushindi, maana tayari wewe ni mshindi. Katika kitabu cha Mwanzo sura 21 fungu la 17 anasema, Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Hii ni stori ya Ishmaeli. Wakati mzazi wake amefukuzwa, Ishmaeli akiwa ni mdogo, hana mtu wa kumsaidia. Maji waliokuwa wameyachukua yakawa yameisha kabisa. Ishmaeli akawa anakufa kwa kiu. Lakini Ishmaeli alifundishwa na baba yake Ibrahimu ya kwamba katika shida yoyote unayopitia, mwite Mungu. Ishmaeli akamuita Mungu. Sauti ilikuwa imekauka, akamuita Mungu kutoka moyoni. Pale pale malaika wa Bwana akamtokea mama yake Ishmaeli akamwambia, usiogope, nimeisikia sauti ya kijana. Watoto wangu ambao mnafanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu, napenda kuwaambia, unapoingia katika mtihani sio lazima uombe kwa sauti. Omba ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, asante maana uko nami, Nipe akili iliyotulia, nipe kumbukumbu, niongezee mengine ambayo siyajui, nami ninakwenda kujibu hii mitihani kwa nguvu yako. Nataka kuwaambieni lile ombi mtakaloomba kutoka ndani, Mungu anasikia na atatuma malaika wake. Wakati unafanya mtihani hapa, malaika atakuwa hapa, anakukumbusha yote uliyoyasoma. Lakini mkumbuke hivi, malaika anatukumbusha, Roho wa Mungu anatukumbusha. Anatukumbushaje? Anakumbusha yale ambayo tumeyasoma. Kwa hiyo someni yakae akilini, ili Roho Mtakatifu anakuja anawakumbusha. Ninaamini ya kwamba mmejiandaa vizuri sana, lakini msiogope. Mkiingia katika mitihani, kabla ya kuanza kufanya mtihani, omba. Omba ndani ya moyo, sekunde chache tu, mwambie Mungu uwe pamoja nami. Hakuna haja ya kuomba maombi marefu, ombi dogo tu, dogo, Mungu anasikia. Omba. Omba. Ninapenda kuwaambia jambo hili la msingi sana. Katika mtihani mtakapoingia, najua walimu wenu wameongea nanyi mambo mengi. Baadhi yenu mnaelewa ya kwamba sifanyi kazi ya kuhubiri tu, lakini taaluma yangu ya pili ni saikolojia. Ninaipenda saikolojia kwa sababu inahusiana na masuala ya tabia za kibinadamu. Lakini napenda taaluma yangu ya kwanza theolojia kwa sababu inahusika na masuala ya kumjua Mungu. Sasa mnisikilize hapa vizuri. Unapoingia kwenye mtihani, kwa kuwa tayari una ujasiri wa Mungu ambaye anakulinda, ninakuomba jambo lifuatalo. Yapitie maswali yote kwa haraka, pitisha jicho kwenye ile karatasi, angalia maswali yote kwa haraka, pa, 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 pa. Yapitie yote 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 yote. Na ukiweza weka alama kwa maswali yale ambayo unayajua. Weka alama, weka alama yale ambayo unayajua, weka alama. Unaweza kuweka nukta, unaweza kuweka kidubwasha tu fulani cha kuonyesha kwamba hili rahisi, hili rahisi, hili rahisi. Anza na maswali rahisi kwanza. Usipoteze muda na maswali magumu, kwa sababu unapopoteza muda na maswali magumu, muda unaisha. Kwa hiyo utajikuta kwamba wakati muda umeisha ndipo unaanza kuangalia maswali rahisi. Mwalimu yule msimamizi anasema weka kalamu chini, muda umeisha na huwezi kuendelea na maswali mengine yale ambayo ni marahisi. Kwa hiyo utakuta unafanya kitu ambacho sio sawa sawa. Ni bora uanze kuvuna hizi pointi kwanza za maswali rahisi. Vuna pointi, vuna pointi, vuna marks za maswali rahisi, vuna kwanza hizi. Ukishamaliza maswali rahisi yale ambayo umeyafanya vizuri, usifanye kwa papara, fanya kwa akili iliyotulia, yale yanakupatia marks, ndipo unaanza kushughulika na maswali magumu. Huu ni utaratibu wa Mungu. Mungu hamwanzishi mtu na vitu vigumu kwanza. Mungu anamwanzisha mtu kwenye vitu vile rahisi, na vile vitu rahisi ndipo anakuingiza kwenye vitu vigumu. Kwa wengine wanapofika kwenye mitihani wanaanza kupaniki, anaanza na yale maswali magumu, akiona maswali magumu anachanganyikiwa. Usichanganyikiwe, anza na maswali unayoyajua kwanza, usiogope. Unapoanza na maswali unayoyajua ukiyamaliza, fanya maswali magumu. Ukifanya yale maswali magumu ambayo unaona kwamba ni magumu, umeshayafanya umemaliza, ndipo unakuja maswali ambayo huyajui kabisa. Usiyaache na yenyewe, usiache. Kwa nini? Kuna wakati unaweza ukafikiri hujui, kumbe kile unachokijua ndio jibu. Haya, fanya ya mwisho kabisa. Kwa unaweza ukavuna pointi zako mbili tatu, zikijumlishwa zile pointi tayari umeshapata pointi nzuri kabisa, unafaulu vizuri. Lakini kumbukeni kauli yangu inayowaambia msiogope chochote, maana Mungu yuko upande wenu. Msiogope. Malaika watakatifu wako tayari kufanya kazi, wako tayari kufanya mitihani na watoto wote ambao wanamtanguliza Mungu katika maisha yao. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 30, Mwanzo sura ya 35 fungu la 17 anasema, ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mtoto mwanamume mwingine. Huyu ni mama ambaye alikuwa anajifungua mtoto, akapata uchungu wakati wa kujifungua, uchungu mkubwa mpaka watu wakaona kama vile anakufa. Yule ambaye anazalisha wakina mama akamwambia, usiogope, maana unazaa mtoto mwanamume mwingine. Na mimi niwaambieni, mnajua wazazi wenu wote wanawapenda, yaani wanajisikia fahari kwenu, they feel proud of you. Wanapowaona wanasema yes, huyu ni mtoto wangu, they are proud of you. Sasa kama they are proud of you, Kwa nini uanze kuwa na wasiwasi wakati mzazi wako amekuamini, amekupeleka shule? Na wewe wakati mwingine unapoona kama vile jambo linakuwa gumu, usiogope, kwa sababu ule ugumu unazalisha kitu kizuri. Usiogope. Wazazi wenu wamelipa hela nyingi sana msome hizo shule. Najua hapa naangaliwa na wanafunzi mbalimbali. Najua naangaliwa na wanafunzi ambao wanasoma shule zile za hali ya juu. Najua naangaliwa na wanafunzi ambao wanasoma shule za kawaida. Popote mzazi wako alipokupeleka, huo ndio uwezo wake. Thamini kile alichokifanya. Na mzazi wako anakuamini. Fanya mtihani kwa ujasiri, usiogope. Ukiingia kwenye mtihani, sauti hii leo ambayo unaisikia isikike katika akili yako ikikwambia usiogope, wewe ni mshindi. Usiogope, wewe unakwenda kuzalisha kitu kizuri sana. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza fungu la 9, Mungu anamwambia Yoshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na mimi nawaambia Bwana Mungu yuko pamoja nanyi kila mwendako. Mkienda kwenye mtihani wa mathematics, Bwana Mungu yuko pamoja nanyi. Ninajua wengine wanaonitazama sema mchungaji mathematics, na mimi nawaambia Bwana Mungu yuko pamoja nanyi katika mathematics. Mtaenda katika mitihani ya English, Bwana Mungu yuko pamoja nanyi kila mwendako. Msiogope. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule yenu ya Ellen White. Na wengine kule wanafunzi mnaonitazama, kuna wenye viti wa shule zingine kule ambazo mnanitazama. Kamati nzima itajisikia vizuri itakaposikia jinsi ambavyo mmefaulu mitihani. Inajisikia vizuri sana. Na ninyi mnawapa ujasiri wadogo zenu ambao wako nyuma yenu, nao wanajisikia vizuri sana wakisema kwamba hapa tunaye mtu ambaye alitangulia mbele. Msiogope. Msiogope. Mungu yupo pamoja nanyi. Mungu anawalinda. Mungu anawatunza. Tunawaombea. Siku ile mnapoingia kwenye mitihani, popote mimi nitakapokuwa, nitakuwa ninawaombea. Ninawaombea. Wote mnaofanya mitihani Tanzania nzima, ninawaombea. Tunasubiria tusikie yale matokeo ya nchi nzima. Nataka niwaambie wazazi, tunawaombea. Tunawaombea. Wala msiwe na hofu yoyote, tunawaombea. Najua kuna watoto wengine mnanitazama, mlipoteza wazazi wenu, walikufa, lakini nataka niwaambie ni msiogope. Mungu hajafa. Mungu yuko upande wenu. Mungu ndiye mzazi wenu anayewatazama kwa karibu. Msiogope. Mungu yuko pamoja nanyi. Usiingie kwenye mtihani uko umenyong'onyea. Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope. Najua kuna wengine mlikuwa na changamoto za ada mkahangaika. Usiogope, yaliyopita yamepita. Focus mbele sasa. Wewe ni mshindi, usiogope. Tunawaombea. Tunawaombea. Najua kuna wengine wazazi wenu huenda hawapo kabisa. Msiogope, Mungu amewapa wazazi wengine ambao tupo. Sisi ni wazazi wenu, japo hatuwezi kuwa hapo karibu mlipo sasa hivi, lakini tuko na ninyi, tunawaombea. Sisi ni wazazi wenu, tunawaombea. Msiogope kabisa. Kwa dakika hizi chache, nipende kuwaombea ujasiri mkubwa ndani yenu. Nipende kuwaambia kwamba focus kule mbele. Msihofu kabisa. Mara kwa mara na mimi nimekuwa nikiongea na wanafunzi, na mimi mnajua kabisa, hasa nyie wa Ellen White mnajua kabisa mwanangu Junior yuko hapo na yeye anafanya mtihani na nyie. Nikipata muda na naongea naye, mkimuuliza atawaambia. Mara nyingi ninamwambia usianze kuogopa unapofeli, hapana. Angalia kule mbele, weka marks zako kichwani ambazo unazitaka, ziombee zile marks, ikiwezekana andika kabisa. Tunasema hivi, ukihitaji kutua kwenye jua, kwenye mwezi, samahani, ukihitaji kutua kwenye mwezi, target kwenye jua, ili hata kama ukishindwa shindwa ujikute umetua kwenye mwezi. Kwa hiyo usije ukaongea habari ya max 80, target 100, ili angalau ukikosa pointi 2 hapo uwe na 98. Target hapo.
Zile marks zako ziweke kichwani, zile marks zako ziandike kwenye karatasi. Mnaweza mkachukua karatasi ukaanza kuandika mathematics 100, sijui nini nini 100, zote ziandike, andika, andika zote kwenye karatasi yako, andika. Alafu nyoosha ile karatasi juu, mwambie Mungu, angalia hii karatasi, naomba unipe hiki. Amini ya kwamba Mungu amekupa. Focus. Weka focus yako kwenye vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Na mimi nirudie tena, sisi wazazi wenu tunajisikia ufahari kabisa ninyi kuitwa watoto wetu, samahani. We are proud of you. Kama tunajisikia fahari ninyi kuitwa watoto wetu, tunajisikia furaha, tunawaamini. Kama sisi tunawaamini, walimu wenu wanawaamini. Kama walimu wenu wanawaamini, Mungu anawaamini, malaika wanawaamini, wako pamoja nanyi. Tunapokwenda kuomba sasa, dakika hizi 23 ziwe ni dakika 23 kweli za kubadilisha mtazamo wako na kuvalisha ujasiri kutoka mbinguni. Pale mlipo, ni waombe watoto wote msimame tunapokwenda kumwomba Mungu. Mimi hapa nilipo, kwa mazingira niliyopo, nitakuwa nimekaa, lakini ninyi pale simameni kwa kumheshimu Mungu ili tuweze kuomba kwa ajili yenu. Na kila mtoto, usiogope chochote. Weka mkono wako kwenye kichwa ili kubariki kichwa chako, maana huo mkono wako ni mkono uliobarikiwa. Sio lazima nikuwekee mkono mimi, mkono wako pia umebarikiwa, maana Mungu yuko hapo. Tunaomba. Baba Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la saba. Ninakutukuza kwa ajili ya shule mbalimbali ambazo zinafanya mitihani ya darasa la saba. Ninakushukuru kwa ajili ya shule ya Ellen White ambayo iko Dodoma na muda huu wako nasi moja kwa moja kwa ajili ya kipindi hiki. Baba Mungu, ninakutukuza kwa sababu unawapenda watoto hawa. Ninawakabidhi katika mikono yako. Ninaomba ukapate kuwatetea. Ninaomba ukapate kuwapigania. Ninaomba ukapate kuwainua wakiwa wameweka mikono yao katika kichwa. Hawa wa shule ya Ellen White pamoja na shule nyingine mbalimbali. We mtoto unayenisikiliza, taja jina la shule yako pale ulipo. Ninaomba ukapate kuwabariki. Naomba ukambariki huyu mtoto ambaye sasa hivi anakwenda kufanya mitihani. Naomba ukampe kufaulu. Naomba ukambariki na ukampe ujasiri anapoingia kwenye mitihani, asiogope chochote. Lakini kuna wale wengine ambao hawakupata kipindi hiki, lakini nao wanafanya mitihani. Hata kama hawajakiona kipindi, tunawaombea na wenyewe, ukawabariki na kuwapa ujasiri. Hata watakapokuja kuona kipindi hiki baadaye, wakatambua ya kuwa waliombewa, na sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu mtakatifu. Asante sana, asante sana, maana wewe ni Mungu mkuu, mtenda maajabu. Utawatendea hivi na kuzidi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ninawashukuru sana watoto wote ambao wamefuatilia kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza. Na kipindi hiki kimeletwa kwa hisani ya shule ya Ellen White Pre and Primary School iliyoko kule Dodoma, na wameamua kuwa baraka kwa wanafunzi wengine wote ambao wanafuatilia kipindi hiki popote walipo. Bwana awabariki sana. Mbarikiwe na Bwana.